Karatu, Arusha.
Asante sana Jamila Omar. Tunaelezwa kwamba mamlaka ya chakula na dawa TFDA imekamata shehena kubwa ya vipodozi vyenye viambata vya sumu ambavyo vimepigwa marufuku kwa matumizi ya binadamu hapa nchini. Shehena hiyo ya vipodozi iliyokutwa kwenye majengo mawili ya ghorofa zilizopo mtaa wa Jangwani, Kariakoo jijini Dar es Salaam ilikamatwa na maafisa wa TFDA na kulazimika kuchukua bidhaa hizo baada ya wahusika kukimbia. Ilichukua saa kadhaa kwa mamlaka ya chakula na dawa kukusanya vipodozi hivyo ambavyo vina viambata vyenye sumu ambavyo vilikuwa vimefichwa kwenye store tofauti ambazo nyingine zilikuwa hazina taa, madirisha, huku ulinzi mkali wa polisi ukiimarishwa ili kuhakikisha mzigo huo unaondolewa kwa usalama. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Hiiti Sillo ameambia Channel 10 kuwa tangu operesheni za mamlaka hiyo kukabiliana na vipodozi bandia vyenye viambata vya sumu hawajawahi kukamata shehena kubwa ya aina hiyo ya vipodozi.
Wamiliki wa stores hizi kwa kweli hatujawapata. Bahati nzuri tuko na jeshi la polisi kwamba wamekimbia, wamefunga store hizo, na ndio maana tumetumia nguvu ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba milango inabomolewa, inavunjwa ili wakaguzi waweze kuingia ndani. Kwa tunaamini kwamba jeshi la polisi lina mkono mrefu, wanaweza kuwatafuta wamiliki na kuwakamata ili waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria.